Naanza na mapato ya mapitio ya bajeti ya 2022 2023 hadi Juni 2023. Waheshimiwa madiwani na viongozi na wataalamu tuliopo hapa, katika bajeti 2022 2023 halmashauri iliidhinishiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 27.9 kutoka katika vyanzo vya ndani na nje. Hadi kufikia Juni 30, 2023 tumeweza kukusanya jumla ya shilingi bilioni 29.8 sawa na asilimia 106. Naomba tujipigie makofi. Ya lengo la kiasi ambacho ilikuwa ni shilingi ya lengo ya shilingi bilioni 27, na hii imekuwa ni sawa na asilimia kwa mapato ya ndani ni sawa na asilimia kwa jumla ni sawa na asilimia 117, yani mapato ya serikali kuu pamoja na mapato ya ndani. Kwa maana hiyo kati ya fedha hizo shilingi bilioni 6.2 ni mapato ya ndani na shilingi bilioni 14 ni fedha za mishahara, shilingi milioni 885.9 ni fedha za matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 8.5 ni fedha za miradi ya maendeleo kutoka serikali kuu pamoja na wadau wa maendeleo. Ndugu waheshimiwa madiwani, viongozi mliopo hapa pamoja na waandishi wa habari, makusanyo ya jumla ya halmashauri kuanzia mwezi Julai hadi Juni 2023, Juni 30, ambayo ni sawa na asilimia 106.9, yameongezeka kwa asilimia 6.9 ya lengo la makisio ya mwaka. Kwa maana kwamba katika mapato ya ndani tumeongezwa kwa asilimia 6.9. Mapato ya ndani, ndugu waheshimiwa madiwani na viongozi ambao tuko hapa, katika bajeti ya mwaka 2022-2023 halmashauri iliidhinishiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 5.3 kutoka katika vyanzo vya mapato ya ndani. Hadi kufikia Juni 2023 tumekusanya jumla ya bilioni 6.2 sawa na asilimia 117 kama nilivyosema. Naomba tuongeze makofi kwa juhudi ambazo tumezifanya sisi madiwani pamoja na wataalamu wetu. Ndugu waheshimiwa madiwani, viongozi tulioko hapa pamoja na waandishi wa habari, makusanyo haya yametupa faraja kubwa na kutupa imani kama viongozi, lakini pia yamefanya makusanyo haya tuweze kutekeleza miradi yetu ya maendeleo kwa zaidi ya asilimia 95 ya lengo ambavyo tulikuwa tumejiwekea. Mwenendo wa matumizi ya halmashauri katika kipindi cha 2023 hadi Juni 2022-2023. Waheshimiwa madiwani na viongozi ambao tuko hapa, katika kipindi cha Julai 22 hadi Juni 23, jumla ya shilingi bilioni 28.6 zilitolewa na kutumika katika matumizi ya kawaida sawa na asilimia 102.8 ya lengo la shilingi bilioni 27.7. Kati ya kiasi cha shilingi bilioni 22.7 ni fedha toka serikali kuu na shilingi bilioni 5.8 ni fedha kutoka mapato ya ndani. Na kwa upande wa fedha za miradi ya maendeleo, halmashauri imepokea na kutumia jumla ya shilingi bilioni 11.6 kati ya kiasi cha shilingi bilioni 5.6 sawa na asilimia 48.5 ni fedha toka serikali kuu na shilingi bilioni 2.0 ni fedha za wahisani sawa na asilimia 17.3. Fedha zilizopokelewa nje ya bajeti ni shilingi bilioni 2.1 ambayo ni sawa na asilimia 18.0 na shilingi bilioni 1.8 ni fedha kutoka mapato ya ndani sawa na asilimia 16.1. Hitimisho. Napenda niwapongeze viongozi hasa waheshimiwa madiwani pamoja na wataalamu wa halmashauri ya wilaya Chunya na wadau mbalimbali ambao wameweza kushiriki katika kufikisha lengo au kufika zaidi ya lengo la matarajio ambayo tulikuwa tumejipangia.
Ni matumaini yangu ni ushirikiano ambao tunaufanya sisi kwa pamoja kama viongozi tuliopewa dhamana na wananchi, lakini naomba dhamana hiyo au juhudi hizo ziweze kushika kasi na kuendelea kwa nguvu kubwa ili tuendelee kutimiza lengo letu la Chama cha Mapinduzi na kutimiza ahadi ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tunaitekeleza. Baada ya kusema haya machache, naomba nitamke rasmi kwamba baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Chunya ambalo lilikuwa lifanyike tarehe 28 mwezi wa 7 ambalo leo tunalifanya hapa, nimelifungua rasmi. Karibuni sana.
Ajenda inayofuata.